Jamani, sisi kama wasanii na mimi kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, nimekerwa sana na nakerwa sana na hizi tabia za watu kutaka kujipatia umaarufu kupitia misiba. Hii inaumiza sana. Unakuta watu wanaandika vitu vya ajabu. Sasa nasema hivi, kupitia msiba wa ndugu yetu Grace Mapunda ambaye ni msanii mwenzetu, na mimi hapa nipo location ninaenda kushoot. Kwa hiyo nimekerwa sana na hii tabia ya watu hususan wenye media kuanza kuweka vitu ambavyo havipo. Yaani unakuta mtu anaanza kuandika, oh, marehemu amefanya hivi, marehemu amefanya vile. Jamani, mlikuwa wapi wakati bado yupo hai? Kwa nini mnamchafua? Mumwache apumzike kwa amani jamani. Mimi kiukweli naumia sana na hii tabia hii, kwa sababu hizi tabia sasa zinakuwa zinakera, zinakera, zinakera sana. Unakuta mtu kabisa amekaa anatunga uongo. Channel sitaki kuzitaja, najua mnazifahamu. Anakaa kabisa anatunga uongo, anatunga uongo kwamba mtu fulani amefanya hivi baada ya kifo, sijui nani alikuwa anamdai, nani amezana nani, mara sijui ametoa mimba. Jamani, hizi sio nzuri. Yaani sio nzuri, sio nzuri kabisa, kwa sababu mwisho wa siku tunaonekana kama misiba ni kitu cha fursa, kwamba sasa itafikia sehemu watu watataka hata kumuua mtu ili wajipatie kipato. Sasa hivi, zamani kulikuwa na utapeli ambao ulikuwa unaendelea sana, ambao ulikuwa wa misiba, kwamba wanakuambia fulani kafa, fulani kafa, changia. Lakini sasa hivi sasa naona kunakoelekea tutakuja kuuana ili tupate komenti. Jamani, kama mmeshindwa kunitrendisha mimi wakati nikiwa hai, mniache nikifa nipumzike kwa amani, kwa sababu haiwezekani ikawa misiba ndio mnachukulia ni sehemu ya fursa ya kuzushia uongo. Tena bora mngekuwa mnasemea kwa mema. Yaani nyinyi ni ndio sehemu ya ile ya kujiongelea uongo na mambo mengi ambayo sio kweli. Yaani unaanza kuzungumza maovu, sijui kuzungumza nini. Kitu hiki kweli kinakera sana. Yaani unakuta Watanzania jamani, hebu tuzipuuzeni hizi habari. Yaani unakuta habari inasema kabisa mfanyakazi sijui wa nani wa Grace Mapunda, sijui mara Grace Mapunda akafanya hivi, mara oh sijui Grace Mapunda ametoa mimba, mara Grace Mapunda amefanya hivi. Kiukweli hii tabia ni mbaya mbaya sana na inastahili kukemewa, kwa sababu haiwezekani mtu ameshakufa mnaanza kumsemea mabaya. Jamani, mumwache apumzike kwa amani. Ndio maana tunaita rest in peace, yani pumzika kwa amani. Kwa nini mtu apumzike kwa amani alafu bado aendelee kusurutishwa na kuongelewa mabaya huku duniani? Jamani, hiki kitendo mimi nimekiona na kimenikera sana, na pia sidhani kama ni tabia nzuri. Yaani hii sidhani kama ni tabia nzuri ambayo inakuwa inapendeza. Sisi hatukuwa hivi. Yaani haya sio maadili yetu. Huu utandawazi tuutumie vizuri. Jamani, kama kutafuta viewers utawapata tu, sio kwa kumchafua Grace. Yaani sio lazima umchafue Grace ndo upate viewers. Kama Mungu alikuambia utapata viewers, utapata viewers tu. Najua Watanzania wengi wataungana na mimi, ila wale wachache ambao wanapata maslahi kupitia uongo wao hawawezi wakaungana na mimi. Sasa Watanzania wenzangu, tuungane. Naomba utoe mawazo yako, useme jinsi gani wanakukera hawa watu wa media wa kueneza uongo. Yaani wamekuwa wanaeneza uongo, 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 kitu ambacho sisi kama wasanii, mimi kama msemaji huru wa wasanii ninakiona kwamba hakipo sawa. Mimi kama msemaji huru wa wasanii ninaona kabisa hapa kuna jambo halipo sawa. Haiwezekani nyinyi kila siku nyinyi mseme nyinyi kila siku nyinyi, lakini sasa kunakoelekea tutaanza kuwachukulia hatua kwa kuziripoti hizo akaunti zenu, YouTube waweze kuziblock, kwa sababu inawezekana tukaripoti zikawa zinablokiwa, kwa sababu nyinyi hamwezi mkawa mnaeneza uongo nyinyi kila siku nyinyi tu, kila siku nyinyi tu. Oh, tena mnagusa sehemu ambapo panauma. Hivi we imagine sisi kama Grace ndugu yetu tunaumia vipi, alafu wewe unakuja kutoka kusikojulikana unaanza kusema oh sijui nini na nini. Jamani, Grace ni dada yangu wa kisanaa. Grace ni mtu aliyenilea. Grace ni mtu ambaye wa karibu yangu. Sasa mimi ninaumia sana ninapoona watu wanamchafua. Na raundi ijayo nitazitaja hizo channel zote ambazo zinafanya hivi. Sasa hizi nawapa onyo, mtoe hizo video na nitaziripoti. Nitaziripoti.
Wazifute hizo channel kwa sababu nyinyi haiwezekani mkawa nyinyi kila muda, yani nyinyi nyinyi tu, nyinyi tu, yani nyinyi mnavizia misiba. Mlianza na msiba wa Marco tukawaacha, mkaja msiba wa Dida tumewaacha, saizi tena mmemgeukia dada yangu kipenzi Grace. Sasa nasema kwa dada yangu kipenzi Grace, mmeatimba, mmeatimba, mmeatimba tena. Mimi nasema hivi jamani, kama unatafuta viewers, hebu jaribu kutengeneza content. Mbona miradi hayo anapata content, anapata viewers na hamchafui mtu akifa, anaongelea yale ambayo yanazungumzwa. Yaani hii tabia ya kuendaga kwenye misiba na kutafuta content na kutafuta vitu vya kutrend ni mbaya sana. Wewe ripoti msiba kama msiba, usitafute content. Jamani, jamani, mimi nimeumia sana baada ya kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo mnamwandika kuhusu Grace, mara Grace sijui amefanya hivi, mara sijui amefanya. Nilianza kuumia kwa Dida, Marco, mmeandika vitu vya ovyo, mmeandika vitu vya ovyo. Na najua kuna baadhi ya watu watakata hii clip yangu waanze kuitumia vibaya, yani wanaunganisha unganisha maneno, yani uonekane umesema nimesema vibaya. Sasa nasema hivi, wote wanaofanya hivyo, wote ambao wanatafuta ugali kupitia misiba ya watu, nasema hivi, ninawapa masaa 48. Mimi ni shehe mzuri tu, nitawasomea albadili, akaunti zenu zote zitafutwa. Mimi nawaambia kiusalama tu, hebu futeni hizo content ambazo mmeweka. Msituone kwa sababu ni waigizaji labda mkajua kwamba hatuna cha kuwafanya. Mimi nitawasomea albadili. Mtakutana na vitu vibaya. Ninaanza na channel hii ambayo inajijua yenyewe, sitaki kuitaja, ila inajijua yenyewe ilichokifanya, na nitaanza kutaja hizo channel zenu kabla sijafanya chochote. Mimi ninawapa tu masaa yao, masaa, ninawapa masaa 6 muwe mmefuta, mmeshusha video zote zinazozalilisha marehemu. Jamani, kwa nini mnawadhalilisha watu waliofariki? Kwa nini msiwaache wakapumzike kwa heshima? Kwa nini mnawadhalilisha ionekane duniani walikuwa ni watenda maovu sana? Sasa ninasema hivi, wote nyie ambao mmegeuza misiba kuwa ni fursa, na nyinyi wenyewe ndio mnaochangisha michango misibani alafu mnakimbia nayo. Sasa ninasema hivi, ninawapa masaa yangu, nimepunguza masaa 3, futeni hizo video. Na mtazamaji unayoangalia video hii, unayoangalia hapo Instagram, na kuomba ukomenti hapo chini useme kama ni nani, akaunti gani ambayo unaijua, ili tuweze kuiripoti, ili niweze kuiripoti, tuweze kushusha video zake zote. Mimi naomba mkomenti wale wote ambao wana hiki kijitabia ambacho ninakisema hiki ambacho kinakela, hao wanajiita content creator. Content creator gani una create ujinga? Wao wanategemea matatizo tu. Hebu fanya vitu vya furaha basi tuvipende. Mbona vitu vipo vingi? Mbona mimi nimeonya na video imetembea? Mbona mnakuwa hivyo? Mnakela bwana.